Hivi leo mimi nasema wewe ni Baba, wewe ni Baba.
It was a matter of seconds. Because ndege when it takes off, it's just a second na iko huko juu. It was just a matter of seconds ina take off. Na wenye mmefuatilianga runinga, watu wa jamii wenye wanaaga, I mean, bidding goodbye to their members of their family, they are very happy, wanachukua photographs. Na kama uko kwa ndege unachukua photograph, unatumia watu wa jamii, unasema na I'm seated, nini nini. I was seeing those photographs, but it was a matter of seconds. Ina take off hivi and it lands. And nobody survived. Wachana na huyo mwingine anadanganya, alisurvive. Ni vizuri ameshikwa because alikuwa anatafuta pesa, people to sympathize with him. I just thought about that. Na nikasema that I may have nothing in this life. I may lose everything, but I am so grateful that God has given us the gift of life. Say amen. I mean, it was a matter of seconds. Just a matter of seconds, and all of them were down. When you travel, ikuwe kwa pikipiki, ikuwe kwa matatu, ikuwe kwa ndege, na urudi nyumbani, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Because it's God who watches over our going out and our coming back. Just thank God and appreciate life and appreciate every day and appreciate every minute and appreciate just that alone. Tusitamani vitu mingi. That is why mhubiri wetu alikuwa anatuambia, when we get to heaven, our testimonies will be about the scars we carry. It will be about the souls we have harvested and we are taking them to the kingdom of God. It will be about how we overcame here on earth. It will not be about the cars we have bought. It will not be about the promotions we got at the place of work. It will be about the scars. Na katukumbusha, angalia Peter. Peter anasema tu, I was crucified upside down. John naye anasema mimi niliwekwa kwa mafuta imechemka. Paulo naye anasema nilipitia haya na haya. Alafu Ibrahim alikuwa a very rich man. The Bible does not talk about Abraham carrying wealth yake mbinguni. Inasema tu against hope, Abraham believed in hope and it was counted upon him as a righteous man. They are the scars. Si ndio? They are the scars that we carry to the kingdom of God. In other words, I'm saying that this life God has given us is a gift from God. And the Christian life and walk is not about things. It is about what God wants us to do. And Mungu akitusaidia tuishi maisha ya Kikristo vizuri sana, hiyo maisha peke yake ndio italeta watu wengi katika nyumba ya Baba. Semeni amen. Semeni amen. Hallelujah. Hallelujah. Are you still walking in the anointing of the seminar? Are you still walking in that anointing? What are you doing? Oh, you are ascending. We are descending. Si tuli ascend, si ndio? Na tukafanya nini? Tuka uproot. Mnakumbuka? Na tukasema uprooting is enforcing what Jesus accomplished at Calvary. So that the devil akisema you are a sinner and you say, no, I am forgiven. Enforce what Jesus has accomplished at Calvary. Akisema wewe ni mgonjwa unaenda kufa, unasema hapana, with the long life will I live to see the goodness of God in the land of the living. So hiyo tuli uproot, tuka ascend, tuka demolish. Na hiyo tutaendelea ku tear down. And I liked what the preacher said, demolishing, we tear down, things that have built over time. So tuta demolish altars, tutaendelea ku demolish evil foundations using the word of God, the blood of Jesus, the weapon of worship, the sacrifice of our lives. Na tutaendelea ku destroy. Destroying is reducing to irredeemable state. Hiyo nilipenda sana. Reduce to irredeemable. Yaani hata umepiga nyoka imekufa, lakini unasema haijakufa vizuri, wacha tu nichome.
Hiyo ndio irredeemable state. Si ndio? Yaani ijakufa vizuri, wacha nichome. Irredeemable state. We are destroying and calling the judgment of God kwa vitu ambazo zimetusumbua, si ndio? Alafu overthrow. Msisahau hizo vitu. Hatutaki kuwa na semina za msisimko. Tunataka kuwa na seminars unashika kitu and you run with it up to the end of the year. So tunaendelea ku overthrow na tukaambiwa tujue our area of jurisdiction. Don't fight battles that are not yours. Pigana tu na zako, si ndio? Na hiyo utaendelea. And then build and plant. As for me and my house, we are building and planting. And we are planting and we are planting. Say amen. Nimewakumbusha tu hayo maneno ili tusisahau, na yanapatikana katika Jeremiah chapter 1 verses 9 to 10. Mnakumbuka?